Hawamtengi, wanakunywa naye. Na alikuwa akiongea mate yanashuka hivi. Unaona dhambi ilivyo hatari, ina upendo, dhambi ni kipofu. Sasa dhambi ikipata nafasi ndani ya kanisa lililopoteza uamsho, inaanza kuzaliana. Na dhambi hizo zinazozaliana zisipodhibitiwa mapema zinaongezeka, zinaongezeka. Alafu zikiongezeka sana, unajua uamsho huwa hauondokagi mara moja kama umezima taa. Pa! Kama jamani uamsho umeenda wapi? Hakuna. Hamtajua uamsho umeondokaga lini. Yaani kuna neno huwa wana theology wanalitumia diminish. Kudiminish ni hali ya kupungua taratibu kiasi ambacho huwezi kuwa, yaani huwezi kugundua. Taratibu, taratibu, taratibu. Yaani unakuja kugundua kila kitu kimeenda. Kila kitu kimeisha. Na wakati mwingine hata unaweza usigundue kabisa, kwa sababu kadiri uamsho unavyopungua na zile tabia za giza zinavyoingia, mnaanza kuzizoea. Unanielewa vizuri? Ibada zilizopoa zinaanza kuingia kanisani. Mnaanza kuzoea kuabudu mpaka ibada inaahirishwa. Hakuna mtu amenena kwa lugha. Mnaanza kuona ni kama hali ya kawaida. Mhubiri amehubiri, hakuna mtu amelia, hakuna mtu ameanguka mbele za Bwana akagaragara kwa kutetemeka kwa kulisikia neno. Mnaanza kuona ni kitu cha kawaida. Hiyo ndio inaitwa kuondoka kwa uamsho. Sema amen. Sema tena amen, haleluya. Taratibu. Ile mamlaka ya kanisa husika ambalo uamsho umetoka inakuwa inasogezwa taratibu mpaka inafika mahali shetani anadominate sasa, anatawala.